Sasa kuna jina jingine, uhakika. Pesa Fasta.
Kutuma fedha kutumia Pesa Fasta, piga nyota 150 nyota 66 alama ya reli. Ingiza namba yako ya siri ya NMB Mobile, kisha nenda kwenye huduma ya kutuma fedha. Bonyeza namba 2 kutuma kwenye simu ya mkononi, kisha ingiza namba ya simu ya unayetaka kumtumia fedha. Ingiza kiwango unachotaka kutuma, kisha hakikisha kwa kubonyeza 0, kisha tuma. Kupokea pesa, bonyeza kitufe cha kwanza kulia juu, kisha fuata maelekezo. Ingiza namba 5 za Pesa Fasta, cash code uliyotumiwa na aliyekutumia fedha. Ingiza namba 10 za siri uliyotumiwa na NMB. Ingiza kiwango ulichotumiwa, kisha bonyeza endelea. Subiri fedha zitoke.
Bei poa, popote Pesa Fasta kwa ajili yako. Pesa Fasta.
Kujiunga na NMB Mobile, tembelea ATM iliyo karibu nawe.
Karibu sana popote pale ambako unatutazama mtazamaji wa TBC1. Kama unatuangalia kutokea Bujumbura, Burundi, kama unatutazama kutoka Rwanda, Kigali, kama unatutazama kutoka sehemu zozote zile ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana katika kama saa nzima hivi ambako leo kwa mara nyingine tena vijana wawili usiku huu wa leo wanaaga kijiji cha Maisha Plus, wanarudi kwenda nyumbani, au sio bwana? Leo tumepata bahati ya kuwa na wageni katika eviction ama mtoano ambao unatokea usiku huu wa leo. Mimi nimeshasahau leo ni siku ya ngapi, lakini nachojua ni kwamba tumebaki kama na mwezi mmoja kabla hatujaweza kumaliza na kumkabidhi mshindi wa Maisha Plus 2012 shilingi milioni 20 aweze kwenda nazo nyumbani. Kuna masurprise baadaye kidogo mengi mengi yatatokea, lakini ukiangalia kwenye runinga yako utaona kuna mavitu ambavyo tayari vijana wametengeneza wiki hii ambayo ime kwa muda kama siku 7 6 tangu Jumapili iliyopita wameweza kutengeneza. Najaribu kutafuta nafasi nione kama nitaweza kuzungumza na rafiki zetu walioko Bujumbura katika eneo moja ambako wanatutazama hivi sasa. Nimeambiwa kwamba kuna sehemu moja pale Bujumbura, kuna mtaa unaitwa Aven Francais. Sijui kama nimepatia Nelly. Aven Francais ama ni nini? Hujui. François Francais, voulez-vous? Qu'est-ce que tu peux faire? Hivyo hivyo. Lakini ni sehemu inaitwa, mtaa unaitwa Aven Francais Bujumbura. Club inaitwa La Cloche d'Or. La Cloche d'Or. Nimeambiwa nikiitaja niseme na swaga kidogo. La Cloche d'Or. Au sio bana? Maana yake nini? Tutakuja kujua baadaye. Lakini kwa Tanzania kuna club nyingine tena pale Masaki inaitwa Mafian Lounge. Nako vile vile kuna watu wamekusanyika wanaangalia live mtoano huu hapa. Nataka nijaribu nione kama nitaweza kuzungumza na Burundi. Nitaweka hii simu yangu ya shilingi 34,000 loudspeaker nione kama nitawapata tuweze kuzungumza nao pale. Ngoja nione kama inaita. Nasikia naita. Yes.
Halo?
Mambo vipi?
Salama za huko.
Safi, tuambie unaitwa nani? Mimi najua wewe ni mwakilishi wa Maisha Plus Bujumbura, Burundi. Mko wapi na kuna watu ambao tayari wameshaka?
Naitwa Aisha Amuri, ni radio presenter kutoka Bujumbura.
Ehe, tuambie hali iko vipi hapo mlipokusanyika hivi sasa?
Tumekusanyika panaitwa ni La Cloche d'Or, tumekusanyika tofauti na siku ya leo ndo inafunguliwa, ndo uzinduzi rasmi wa hii klabu. Na mwenye hii klabu anaitwa ni Club iko sehemu inaitwa La Cloche, inaitwa La Cloche d'Or, na club iko mtaa unaitwa Avenue France.
Mimi nilijaribu kutaja nikakosea. Avenue France. Umeona hivyo hivyo, sawa.
Avenue France.
Haya, niambie kwamba hivi sasa kuna screen kubwa ambayo labda watu wanatazama kusubiri kuona nani na nani watatoka usiku wa leo.
Bana kubwa sana, na labda ningekupa na baadhi ya watu ambao tuko nao hapo waweze kuwasiliana nao. Tuko nao hapa, tunakutana, tuko wengi, vijana, wazee, hata baadhi ya wanasiasa kutoka pande za serikali nao pia wanaipenda sana Maisha Plus. Tumekutana kwa sababu ni utaratibu ambao tumejiwekea kila Jumapili, tunakuwa tunatafuta sehemu tunakutana, tunaangalia hiyo live show. Lakini wiki hii hapa naweza kusema kwamba tumepata bahati kwa wale wapenzi ambao wanapenda kuangalia live show ya Maisha Plus. Jamaa huyu hapa anaitwa Thierry amefungua hoteli yake ndio hiyo La Cloche d'Or, akawa amesema kwa wale wapenzi wa Maisha Plus anawapa hiyo ofa, na kwa siku ya leo kula kunywa ni bure, lakini ukitaka kuongeza ndio unajinunulia.
Wow.
Hiyo ni kwa ajili ya wale wapenzi wa Maisha Plus.
Okay, labda hebu waulize watazamaji kutoka Bujumbura, wanaridhika na wawakilishi ambao wanaiwakilisha Burundi mpaka hivi sasa?
Wanaridhika kabisa, wanasema wanafanya vizuri, lakini kitu kimoja wanasema kwamba wanajitahidi na wanafanya vizuri, na labda ningekupa na baadhi ambao tumekutana nao waweze kuongea nao wasikilize.
Haya, nipe mmoja chap chap tuongee ili tuweze kuendelea.
Tunashukuru sana kuwaona, tunawaona vizuri sana tena tunawapata.
Mnaridhika na hawa wawakilishi?
Endelea. Komaa mzee.
Haya, Afsa, tunakushukuru sana, asante sana. Mtazamaji wa TBC1, tulikuwa tunazungumza na rafiki zetu kutoka Bujumbura, Burundi, ambako wenyewe wanaitazama sana Maisha Plus, lakini vile vile Rwanda kule Kigali, tukipata nafasi si lazima sana iwe leo, lakini tukipata nafasi vile vile tutakuja kuangalia ama tutakuja kuwasikiliza na wao wanavyokuwa wanatazama Maisha Plus. Nishati tunayotumia kijijini inatengenezwa na wataalamu wa umeme wa jua hapa nchini. Kampuni iliyojizolea umaarufu mkubwa ya Rex Energy. Hakuna kelele za majenereta wala katakata umeme ya kina nani hii, wala uchafuzi wa mazingira. Rex Energy. Nitakuwa mkosefu wa fadhila mtazamaji wa TBC1 kama nisipowashukuru benki ya NMB ambao wao Jumanne inayokuja kesho kutwa tunadhani watafika wataalamu wao katika kijiji hiki cha Maisha Plus kwa ajili ya kuwapa elimu ya usimamizi wa masuala ya fedha, ili mtu ambaye atakuwa sio tu atakayeshinda shilingi milioni 20, lakini hata hivi sasa wameshaanza kutengeneza fedha kwa maana ya kutengeneza bidhaa na kuuza. Kwa hiyo tayari wameshaanza kushika fedha. Kuna matajiri humu ndani, kuna watu wana shilingi 50,000, kuna watu wana shilingi 70,000, kuna watu wana shilingi 3,000, kuna watu wana buku 2 na namna hiyo. Kwa hiyo wanachofanya NMB watakuja kwa ajili ya kutoa elimu ya usimamizi wa fedha kwa vijana hawa. Lakini mwisho kabisa ni kwamba lazima watu wawili home waende nyumbani. Najua mna homa, lakini na najua mna mashabiki, au sio bana? Na niwaambie watazamaji wa TBC1, humu katika kijiji kuna ndugu zenu, kuna marafiki zenu, kuna mtu mwingine unampenda kwa sababu tu ya alivyo, unampenda labda jina lake, unampenda alikotokea, lakini ukweli ni kwamba lazima washiriki wawili wawe wanatoka kila wiki. Tunawapenda, lakini inabidi watu lazima waondoke mpaka watakapobaki 18. Wakati najiandaa kuwaita washiriki waje hapa mbele sasa ili tuweze kuzungumza nao, watuambie nani kabaki na shilingi ngapi. Naomba nisome chap chap messages wakati wao wanasogea. Huyu hapa anaitwa Sadam Chato, anasema Masudi, msalimie sana mama wa mada za program. Haya, Buka Boy Edward Mhabuka anasema show iko poa sana, anasema anatupata vizuri Mpanda Katavi. Asante sana kutokea Katavi. Wanaitwa Simon Maganga anasema vipi tena jamani, nyumba inavuja. Mkali Kwanza anasema kwa anayeangalia Maisha Plus, ile kofia aliyovaa tatu ndio urithi aliyomwachia kijijini, anamkubali sana. Huyu ni Muba, message ametuma hii hapa, rafiki yenu mwenzenu mnamkumbuka, au sio bana? Saida Hamisa anasema hizo nylon ndio ceiling nini, anasema kweli maisha haya. Nyingine nitakuja nitasoma. Jamani, mambo vipi? Shwari? Wazima? Mbona mwingine mnanikimbia? Mnaacha kummind babu kule, mna mimi nina tatizo gani na nyie? Shwari? Shwari. Njoo hapa Rashidi, tuanza na wewe hapa. Sogea hapa.
Ni somo wewe, mtu umetokea kusini, wakuwaje? Umeona mbunge wa Kilwa?
Nimemwona, nimemwona.
Umemwona eh?
Wa nyumbani
Bwana tuna mshiriki hapa, mheshimiwa kutoka Kilwa Njinjo. Yuko hapa. Hawa jamaa wote bwana walipewa shilingi 15,000 kila mshiriki. Wawili ambao hawakukopeshwa shilingi 15,000 walipewa msingi wa duka wenye thamani ya shilingi karibu 200,000 na kitu, si ndio? Au sio bwana?
Ndio.
Kwa hiyo wakaanza maisha namna hiyo. Sasa mpaka kufikia Jumapili iliyopita kuna watu walikuwa hawana kitu na kuna ambao walikuwa wana fedha kidogo, lakini wote walikuwa wamejaribu kutengeneza vifaa vyao. Rashid, umetengeneza nini mpaka sasa hivi?
Mimi mpaka sasa hivi kwa mara ya pili nimerudia kutengeza kitanda, nimetengeza bao la kete na nimetengeza kofia.
Okay. Sasa hivi una shilingi ngapi?
Mimi sasa hivi hapa nilipo nina shilingi 16,000.
16,000. Jumapili iliyopita, baada ya Jumapili uliuza kitu gani?
Niliuza kitanda, kofia na kikapu. Nikapata shilingi 20,000.
Kwa hiyo 4,000 umetumia.
Ni 4,000 nimetumia.
Okay.
Nyingine ulinzi.
Haya, nenda, asante sana. Dora njoo hapa. Unanikimbia nini? Sogea hapa. Mimi nataka kujua umebaki na shilingi ngapi? Umebaki na kiasi gani? Sogea hapa.
Na shilingi 28,500.
24,000?
Nane.
28,500. Okay. Najua sasa hivi matajiri wako wengi sana hapa kwa sababu watu wameuza sana. Nani tajiri hapa?
Nahisi Venance.
Venance njoo hapa. Sema brother na wewe. Mambo vipi?
Poa.
Umebaki na shilingi ngapi?
Mara ya kwanza niliuza kitanda kwa shilingi 45,000. Nikanunua material mengine kwa shilingi kama shilingi 21,000. Kwa matumizi yangu kijijini hapa kwa muda wa wiki moja nikatumia kama shilingi 10,000 hivi, na kwa mfukoni na kama shilingi 10,000 na kadhalika hivi.
Kama 10 na kitu hivi.
Yeah, exactly.
Okay.
Sababu nyingine nitumia kununua vifaa kutengeneza kitanda kingine ambacho nakiona iko hapo.
Ndio hicho hapo ambacho kinauzwa.
Yeah, hicho hapo kinauzwa.
Hivi vitanda viko viwili, kiko kimoja.
Kimoja cha kwangu ni kile pale ambacho kimepigwa polish.
Hiki cha nani kingine? Hiki
Gabriel.
ni Sabri, ni kampuni, sio cha Gabriel.
Kampuni. Yeah.
Asante. Haya, nenda. Mwingine njoo hapa. Teresia. Sogea, umekonda. Eh? Kwani usiende nyumbani mara moja?
Mi siendi.
Utaki kwenda nyumbani? Una shilingi ngapi?
Na 8,000.
8,000.
Ndio.
Kwani uliuza nini wiki iliyopita?
Mi niliuza vikoba.
Mikoba mingapi?
Ilikuwa mitano.
Shilingi ngapi uliuza?
1,500 kila mmoja.
Kila mmoja kwa shilingi ngapi?
7,500.
Justin ni mmiliki wa duka, mmoja kati ya matajiri wa kijiji. Una kiasi gani brother?
Sasa hivi na 25,000.
25,000.
Yeah.
Okay.
Na faida nimepata, niliuza kile kigari cha mara ya kwanza and then kwa sababu na duka, kwa na faida ya duka pia sasa hivi mwanzo nilikuwa na 8,000, sasa hivi na 25,000.
Umeshamudu kununua mwenyewe bidhaa kutoka kwa babu?
Yeah, kama kigari nilichokitengeneza kile, nimenunua bidhaa kutoka kwa babu, nikampa hela na akaniletea material.
Wow.
Yeah.
Watu wamepata hela, hawajaanza kukulazimisha ulete baadhi ya vitu, yani dukani, vitu tofauti tofauti.
Yeah, kama wamelazimisha nilete vitu kama vile kuna vile vijuisi vile wanavitaka vingi sana, wanataka wana hela sasa hivi.
Wana hela sasa hivi eh?
Matajiri wako wengi sana sasa.
Na wananunua sasa hivi.
Wananunua sana. Biashara sasa hivi at least inapanda, inaenda vizuri.
Inapanda. Okay. Asante sana Justin. Nani hapa ni mwite Kisula, njoo hapa. Brother, namna gani pale?
Naam.
Sogea kwa hapa.
Safi tu za jioni.
Safi. Una shilingi ngapi wewe?
Mpaka sasa hivi na shilingi 5,000 kwa ya pesa ambayo nilionayo.
5,000. Uliuza nini wewe?
Katika wiki ile iliyopita, kwa sababu niliponea kwenye tundu la sindano, kwa hiyo kesho yake nikawa nimeingia mnadani. Baada ya kuwa nimeuza bidhaa zangu kidogo, nikawa nimepata pesa kidogo, lakini pale pale nikaona kwamba nikuze mtaji, kanibidi ni nani niweze kununua vifaa.
Kutoka Mwanza, Outer Banks, kama kwa hapo una shilingi ngapi?
Na shilingi 15,000.
15. Wewe unafanya biashara na unatengeneza vitu pia.
Ndio.
Unafanya biashara gani sasa hivi?
Sasa hivi nilikuwa tajiri wa maji.
Wewe unamiliki kisima pia. Na bado unafanya mama ntilie.
Ndio. Mama ntilie nafanya kama nachonga.
Na bado unachonga. Yeah. Safi. Kwa hiyo una shilingi ngapi sasa hivi?
15,000.
15,000.
Ndio.
Okay. Haya, asante sana. Kuna kampuni inaitwa Sabri Umndani. Gabriel, mambo vipi?
Safi, habari kaka.
Safi. Kwa hiyo nikuulize wewe ama niulize kama kampuni?
Uliza kama kampuni ina kama 45,000 mpaka sasa.
Kampuni yenu na shilingi ngapi? 45,000.
Yeah, tuko watu wanne.
Mko watu wangapi? Watu wanne.
Ndio.
Njoo hapa Margaret.
Amechoka. Mambo vipi?
Poa.
Nyote mmekuja weupe humu ndani. Sasa hivi wote mmekuwa weusi, si weusi, damu ya mzee si damu ya mzee. Kijiji noma sana hiki. Una shilingi ngapi?
Hamna. Mna 10,300.
10,300. Bado unafanya shughuli gani?
Sasa hivi nauza mayai, nauza karanga, napika maharage.
Mayai. Mayai unapata wapi?
Be?
Mayai ya kuchemsha au unakaanga?
Ah, nauza hivyo hivyo, watu wengine wananunua hivyo hivyo.
Okay. Aha, haya, asante sana. Hidaya, njoo chap chap tusikie, Watanzania wanataka kujua kutoka Zanzibar. Una shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
Na 15,000.
Toa sauti bwana wewe.
Na 15,000.
15,000. Unafanya shughuli gani na shughuli gani?
Nimeajiriwa kwenye kuna nini kusukasuka hivyo vikofia hivyo ndio naenda kujifundisha.
Umeajiriwa na nani?
Rashid alituambia kwamba na yeye anaweka kampuni twende tukajifundishe kushona shona hizi kofia, ndo tumeshona shona hizo hapo.
Kwa hiyo akawaelekeza jinsi ya kushona.
Kusuka na kushona ndo tumeshona shona.
Okay. Kwa mmejiunga kwenye kampuni yake. Anawalipa vipi?
Yani anaenda kutupa idea tu, hatuendi yani kwa kutulipa, tunaenda kuchukua idea tunashona ndo tunauza.
Haya, asante. Asante sana Lucas. Chap chap twende, una kiasi gani bwana?
Sasa nishabaki na shilingi 6,000.
6,000. Wewe uko kwenye kampuni, uko peke yako?
Nipo kwenye kampuni.
Kampuni inaitwaje?
Inaitwa ARZ.
ARZ, watu watatu.
Watu watatu.
Uko wewe, uko Asha na Zena.
Na Zena.
Okay. Sasa hizo 6,000 ni za kwako au za kampuni?
Za kwangu binafsi.
Za kwako binafsi. Asante.
Sawa.
Haya, Benedict. Njoo hapa. Habari za asubuhi.
Salama.
Una shilingi ngapi wewe?
25.
25,000. Okay, 25. Nani mwingine ameniambia ana hela ya juu zaidi ya hii? Inawezekana wewe ni mmoja kati ya matajiri.
Dora. Dora.
Dora ana shilingi ngapi?
28 amesema.
Dora ana 28 au na 25. Mnakwenda sambamba. Unafanya shughuli gani humu ndani?
Sasa hivi nauza uji wa ulezi asubuhi, lakini pia nafanya kazi ya uchongaji.
Unachonga pia. Twende tuambie una kiasi gani mwenzetu?
Mi nina 30,000.
Una 30,000? Unafanya shughuli gani wewe humu ndani?
Nauza maandazi na pia nachonga.
Unauza mandazi na unachonga. Okay. Haya maisha unayaonaje wewe? Tunawatesa eh? Mfumo huu tunawapeleka nao.
Hamna, mi naona niko kama nyumbani kwa sababu napata hela kama hivi, najituma na naongeza bidii. Inshallah Mwenyezi Mungu atanisaidia.
Haya, asante sana Jonathan. Joe brother. Tuzungumze bana hapa. Mambo vipi?
Fresh.
Wewe unakwendaje? Wewe unachora tu, si ndio?
Mi nachora pia nachonga.
Unachora, unachonga. Wiki hii umechora pia?
Mi nimechora picha.
Okay.
Ila kwenye swala la kuchonga kuna boti fulani, jahazi fulani hivi la Zanzibar huko bado.
Jahazi la utani la toi ama jahazi?
Ni toi hapa hamna bahari, siwezi kuchongelea wenyewe.
Ah, okay. Lakini michoro pia ipo hapa.
Michoro ipo.
Una kiasi gani mkononi?
Mimi nina 15,000.
15,000. Wiki iliyopita Jumapili hapo ulikuwa na shilingi ngapi kama unakumbuka vizuri?
15,000. Nilikuwa na shilingi 6,000 tu. No, I mean 1,600.
6.
Yeah.
Kwa hiyo siku ya pili ya tatu ukaletewa hela.
Nimeuza picha alafu yani kama Masudi ukiangalia hapa hii, yani hii art yote inaonekana hapo. Yani kuna michoro michoro, Maisha Plus, Maisha Plus nini, yani huo mkono wangu wenyewe.
Wanakulipa? Yani mtu akichonga kigari wewe ukiweka lebo ya Maisha Plus wanakulipa?
Hapana, nawafanyia fair tu.
Haya, safi sana, mnaruhusiwa. Nelly kutoka Burundi, unatazamwa hivi sasa na watu ambao wamekusanyika. Jamani mnamuona, maana yake Nelly na tatizo lake mrefu sana huyu. Hauonekani. Nilikuwa najaribu kucheki pale.
Naonekana.
Kweli fanya hivi. Hapo sawa. Mambo vipi?
Poa.
Wewe bado unafanya shughuli gani sasa hivi?
Hivi natengeneza kashata, karanga na sukari.
Aha, wewe ndo mama kashata wewe. Okay. Lakini mbona vidogo sana vile?
Ah, sio vidogo.
Eh?
Kiasi tu.
Ni sawa. Mandazi bibi?
Nishachana nayo hivyo.
Umeacha mandazi? Okay. Kwa hiyo una shilingi ngapi mkononi?
25,800.
25,800. Maisha yanakwenda.
Safi.
Asante sana. Haya, tatu. Njoo. Tatu simama hapo. Safari hii umetengeneza nini?
Vipochi hivyo hapo.
Vipochi hivi. Aha. Okay. Vipochi. Hujatengeneza tena jamvi?
Muda umekuwa mfupi kutengeneza jamvi.
Vipochi umetengeneza vingapi?
Vitatu.
Vitatu.
Ndio.
Bei yake unadhani itakwenda sambamba ni kama ile ya jamvi au itapungua?
Inapita jamvi.
Inapita jamvi. Mimi msituwekee bei za kizungu hapa. Hamna watalii hapa.
Inapita jamvi.
Inapita jamvi. Haya, poa. Kwa hiyo mkononi una shilingi ngapi?
17,000.
17,000. Okay, kwa hiyo ukiuza na hizi ngoma itapanda.
Ndio.
Haya, twende. Aha, Deborah Mwakabenga kutoka Mbeya. Mbona umevalia sana? Sogea kwa hapa. Bwana, kama unaenda kwenye nani party bwana? Eh?
Unajua mimi nauza urembo, kwa hivyo nimeamua niuziwakilishe vitu ninavyovitengeneza ili ati baridi brother.
Ya, lakini ni cheki sufi sufi style, you know? Hapa.
Kuna baridi baridi hivi unaiona?
Okay, una shilingi ngapi mkononi?
Mpaka saizi. Mpaka saizi na 5,600.
5,600. Lakini hapa una vitu umevitengeneza pia.
Nimetengeneza viatu, nimetengeneza.
Wewe uko peke yako?
Niko peke yangu.
Watu hawakutaki au wewe huwataki watu?
Hapana. Nafikiri ni utaratibu tu wa mji kwamba mimi kwa sababu nimeko, yeah, tuko tofauti.
Ni utaratibu kwa sababu watu wengine pia wako peke yao. Haya. Asante sana. Zena, njoo hapa kutoka Ushoto, Tanga kule. Mdima kule. Sogea hapa. Wewe naye pia ni mmoja kati ya watu warefu. Una shilingi ngapi?
Mimi 9,000.
9,000. Wewe kati ya watu wa bahili, wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu wa bahili kwa sababu wenzako wanabaki na buku tatu tatu, ulikuwa bado na 10,000 wewe.
Hapana, mbona nakula tu kawaida.
Utapata vidonda vya tumbo?
Hapana, sina.
Eh?
Nakula tu kawaida mbona.
Unakula. Sasa hivi unafanya nini na nini?
Sasa hivi yani nilivyoenda yani naenda mbali nikaanzisha biashara ya kuuza mihogo asubuhi ya kunywa chai.
Ilikuwa inatoka.
Kidogo yani natoka, lakini sasa inabidi kwa sababu tunanunua yani kutoka nje. Unaona? Sasa sometimes huku ndani na inaishi huku ndani, sasa inabidi usubirie tena iletwe.
Mna import.
Unaona siku mbili hizi sijafanya.
Okay. Simsikie mtu akizungumzia kulima hapa. Mimi na miangalieni tu.
Kulima tunalima. Tunalima.
Mnalima? Haya, poa, asante. Nenda Asha kutoka Kahama. Mambo vipi?
Sawa.
Mbona kama umechoka?
Kawaida.
Kawaida tu. Una kiasi gani?
Na 15,000.
Sogea hapa, toa sauti bwana wewe.
Na 15,000.
15,000. Unafanya shughuli gani humu ndani kijijini?
Nauza genge.
Unauza genge. Wewe una genge.
Ndio.
Genge linakwenda vizuri?
Kidogo.
Watu wananunua.
Sasa watu wananunua nunua kidogo kulingana na hali ya hewa jinsi ilivyo kiuchumi iko chini sana. Kwa hiyo mtu ananunua viazi ulaya vya shilingi 100 anavipika hivyo hivyo, chumvi, kitunguu basi. Kwa hiyo genge linakuwa liendelee sababu watu wanakuwa baridi.
Uwakopeshe, lazimisha kukopesha basi.
Nishamkopesha kisula na mdai.
Kisula wewe una matatizo. Nenda Asha. Athmani, njoo. Haya, brother, una kiasi gani kutoka Burundi? Athmani kutoka Burundi, una kiasi gani?
Mimi akaunti yangu yuko pale pale, ila sasa hivi nakula hela Sabri tu.
Kivipi? Hebu fafanua.
Kwa sababu mimi nipo kwenye kampuni. Hizi sinya zote za Burundi, mapigo yote ya Kiburundi mimi ndio nachonga pale. Ina watu tunashirikiana wenzangu. Ina maana natumia ile pesa ambayo tumepata kwenye Sabri, lakini hela yangu mimi iko pale pale.
Uko kwenye akaunti yako binafsi una shilingi ngapi?
Binafsi nilikuwa na ile nilopewa mwanzo ile. Ndio niko nayo kwa sababu mara ya kwanza niliuza mawazo.
Okay. Ukalipwa.
Nikarudisha hela yangu. Baada ya kurudisha hela yangu nikajiunga na Sabri. Na nilikuwa na Sabri, hela tuliyopata kwa Sabri ndio tunatumia.
Haya, nini? Mimi sikupenda nyinyi mbaki mwisho, unajua nyinyi watunzi wa vitabu, lakini imetokea tu namna hiyo.
Basi.
Mna issue nyingine tena?
Bahati yetu.
Bahati yenu. Unajua nyinyi, mimi kijiji hiki nyinyi mnanishangaza sana. Njoo hapa, njoo nianze na wewe. Brother Shariz.
Naam. Naam.
Shariz, mimi siku zote nilikuwa nakwambia unampoteza Abdullah.
Huyu msaidizi wangu, mimi mwenyekiti, huyu msaidizi.
Hiyo ni kwa mambo kwenye mambo ya kisiasa, uongozi, lakini kwenye masuala ya kutengeneza vitu mmekaaje?
Sasa hivi mimi nilikuwa na biashara kijijini hapa.
Nilikuwa nauza tambi, nauza na mikate. Na kama hapa nitapita, Mungu atajalia, wiki ijayo tutatengeneza urojo.
Okay.
Vile vile tuna kampuni yetu.
Wewe na huyu bwana.
Mimi na huyu bwana.
Inaitwaje?
Inaitwa Mazagazaga Investment. Kila kitu tunatengeneza kasoro roho ya binadamu tu.
No. Kweli?
Kweli kabisa.
Haya, kitabu kimefikia wapi?
Kitabu kinaendelea vizuri.
Mmefika ukurasa ngapi?
Utangulizi sasa hivi umeshakamilika.
Bado mko kwenye utangulizi?
Yaani tunaendelea lakini utangulizi upo tayari.
Mko kwenye dibaji?
Hiyo tushapita kidogo, hiyo iko tayari.
Mko kwenye utangulizi.
Na
lakini ukurasa wa kwanza hamjaanza.
Ukurasa wa kwanza tushapita.
Njoo msaidie sababu kama kwani anayeandika hasa nani?
Mimi ndo naandika.
Mwenye idea ni nani?
Mwenye yani
haiwezekani wazo linatoka kwenye kichwa kimoja tu duniani.
Wote tunashirikiana.
Nani alisema mtengeneze kitabu?
Sababu unajua mimi mwenyewe pia ni mtunzi, naandika andika sana.
Okay. Haya, kwa hiyo una kiasi gani mpaka sasa hivi?
Mimi na 21,300, leo nimetumia 700.
700 ulinunua nini?
Si asubuhi nimekula 200.
Okay. Abdul una shilingi ngapi?
Jana.
Mimi nina 4,000.
4,000. Nini kilitokea hapa katikati hapa? Ukapiga
Unajua nini? Yaani kila mtu ana riziki yake hapa nchi hii. Umeshaona? Yaani Mungu amejalia ile Ijumaa kutoka nani ilitengeneza vigoda hapo vimeandikwa kabisa hapo dola. Kwa hiyo kuna wale wateja alikuja akamuuzia. Niko siku zote.
Abdullah, kwa nini umechukua sana muda wewe kutengeneza vitu?
Unajua kutoka na mara ya kwanza ni idea hizi.
uko hujaelewa somo
Lakini sasa nikakaa na ndugu yangu tukaamua tuanzishe hiyo kampuni Mazagazaga Investment. Kwani humo kuna everything, na Mungu akijalia kama wiki tukisurvive kuanzia wiki ijao pana kijiji wajiandae na urojo.
Haya, asanteni sana. Mwacheki vijana wa Maisha Plus.
Yes, nimewacheki na actually najivunia kuja hapa.
Sasa na foleni mmeendaje spidi hizo zote? Au mlipanda treni?
Kiukweli Masud, mimi ningependa kutumia fursa hii kukupongeza. Ili wazo la Maisha Plus ni kubwa sana, tofauti ambavyo watu wanaona katika TV tu nyumbani. Ushanielewa vizuri. Kwa sababu kutoka katika main road mpaka huku, ile idea kwamba unavuruga chaka tu chaka chaka tu chaka mpaka unafika humu ndani, yani sio wazo la
Udhani kwamba ni wazimu fulani?
Siamini kwenye wazimu, lakini naamini kwenye ubunifu, na kwa sababu hizo za msingi napenda kukuambia kwamba ubunifu wako uko juu sana.
Haya, mimi naomba nitoe nafasi fupi sana kwa waheshimiwa wabunge wote wawili, niwalete hapa mbele, watazungumza kwa kupokezana.
Kwanza niseme tu kwamba tunashukuru Mungu ametuwezesha kufika hapa salama. Lakini kubwa ambalo nataka kusema kwamba tumekuja kujifunza na sisi kuona jinsi gani ambavyo vijana wanaweza wakakubali kukaa pamoja na kuweza kupata nafasi ya kujifunza. Kubwa ambalo tunaweza kusema kwa sisi watunga sheria ni lazima tuangalie namna, kwa sababu vijana hawa wamekubali kudedicate muda wao kuja hapa, tuangalie wakitoka hapa wasiishie hapa hapa walipo, kwa sababu hii ni daraja la kuwatoa hapa kuelekea mahala pengine. Kwa hiyo kama tulivyoahidi mwanzo, tutakuja hapa, maanake na mimi inabidi niombe ruhusa nyumbani kwamba nije kuishi hapa kwa japo siku moja ama mbili, tushirikiane na tuweze kuelekeza yale ambayo tumeweza kupitia sisi.
Ila nataka niombe serikali, hususan wale wenzetu wa COSTECH ambao wanashughulikia zaidi na masuala ya ubunifu. Na mwaka jana tu bunge lenu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliridhia protocol ya kitaifa kuhusiana na suala zima la ubunifu. Na ndani ya protokoli ile, moja ya sharti ni kwamba nchi wanachama inatakiwa itenge 1% ya pato lake la taifa kwa suala la wabunifu. Na hata Rais Kikwete wakati anahutubia COSTECH aliwahi kuambia kwamba ni vyema waangalie namna watakavyoweza kupata, lakini watumie si chini ya 100 billion kwa ajili ya masuala ya ubunifu katika sayansi na utamaduni. Na hongera sana Mheshimiwa Spika.
Asante.
Asante.
Jamani, tunawashukuru sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Mbaruk anawakilisha jimbo la Ole kule Pemba na Mheshimiwa Murtaza Mangungu kutoka Kilwa. Sasa wakati ule umefika, nataja majina chap chap, majina hayo unakwenda katika kizimba kile pale, alafu tena babu anakuja anafanya maamuzi ambayo yametokana na kura za watazamaji. Nikikuta jina nyanyuka, nenda pale, au sio bwana? Debora kutoka Mbeya, nyanyuka nenda pale. Nelly kutoka Burundi, nyanyuka nenda kwenye kizimba. Jonathan kutoka Singida, nyanyuka nenda kwenye kizimba. Rashid kutoka Njinjo Kilwa, nenda kwenye kizimba. Chap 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 chap. Abdullah, nyanyuka nenda kwenye kizimba. Berenik, nyanyuka nenda kwenye kizimba. Babu anakuja eh? Haya, majina sita hayo mtazamaji wa TBC1. Bereniki kutoka Dar es Salaam, Debora kutoka Mbeya, Abdullah kutoka Dar es Salaam, Nelly kutoka Burundi, Rashid kutoka Njinjo Kilwa na Jonathan kutoka Singida. Katika majina haya sita, babu ana utaratibu wake wa kuwafukuza baadhi ya washiriki, alafu tena wakabaki washiriki kadhaa ambao washiriki hao ndio ambao wawili wanakwenda nyumbani, mmoja anaokolewa. Babu chap chap, inaonekana hatuna muda umndani, angalia vijana wako, nani unamtimua, nani anafanya nini na kwa nini.
Jonathan, nenda kwa wenzio. Rashid. Nelly, toka hapo, nenda kwa wenzio.
Babu kabaki na watatu.
Wewe nani? Ha? Wewe. Debora, rudi nyumbani.
Babu, hatujakuelewa kwa maana anarudi kwa wenzake, anakwenda nyumbani kabisa.
Anarudi nyumbani kwao kabisa.
Anakwenda Mbeya kabisa moja kwa moja.
Safari ya Mbeya.
Haya, Debora anayaga mashindano.
Dula, sogea hapa. Rudi kwa wenzio wewe. Dula, unakwenda nyumbani.
Mtazamaji wa TBC1, babu kwa mujibu wa vielelezo alivyokuwa navyo, washiriki wawili ambao wanayaga mashindano yao na wanakabidhiwa mabegi kutoka NMB kwa ajili ya kuweka bidhaa zao.
Dula.
Debora Mwakabenga kutoka Mbeya anarejea nyumbani usiku huu, anakabidhiwa begi lake la NMB kwa ajili ya kuweka vifaa vyake. Abdullah kutoka Dar es Salaam naye vile vile anayaga mashindano haya, anakwenda nyumbani.
Wewe hata kesho na kesho kutwa ukiwa mshindi wa Maisha Plus, na maana kwamba utapopata zile pesa ambazo zimeahidiwa, utakuwa na mipango endelevu.
Sikuwahi kujitegemea tangu kuzaliwa kwangu mpaka umri huu.
Unasikia unapopiga makofi unasikia starehe. Si unasikia kama maumivu fulani hivi katika mikono yako. Sasa ile pia ni ibada.
Na anaboa sio kwangu tu na kwa wote, kwa wengi. Na huwa anakuwa ni mtu fulani wa maneno ya kashfa.
Mwambie akudondoshe ngeli. Mama yangu. Jana nimecheka mbavu zangu. Tunakuomba pia babu uendelee kuwa na sisi kwa sababu tunakuhitaji sana.
Na siku mbili sijapika, juzi na jana.
Mimi mwenyewe si mara kwanza tulikubaliana. Si nakumbuka hata nilikwambia siku ile ngambia nimekubaliana namba 3 kufuma pamoja.
Aliyenipenda mimi alikufa msalabani, hunielezi kitu. Yesu kwangu ndo kila kitu, simwamini mtu.
Chorus njoo ulie hapa
Namwamini Mungu tu, mtetezi wangu, anayenilinda pande zote, yeye ndo amani yangu, bila yeye sio chochote.
Kwa hiyo chapati umekosa na kununulia mandazi. Umeelewa? Na jelo ile hapa nakupa la kuanzia maisha. Wewe mdasa mwenzangu uongo?
Yaani kutokana mimi sina hela maalum yani ya kutumia leo. Yaani mfano si kuna mtu anaisha ile bwana mimi hata kila siku ndio natumia mfano 500 au 1000. Mimi pale ninapojisikia na njaa natumia. Sasa tuanze hapo. Kilichokuwa
na wanakijiji
31.
Babu hivi sasa anawanyanyua washiriki ambao wamefanikiwa kubaki kijijini na ataondoka nao. Debora, hebu tukusikie ukizungumza kabla hujaondoka. Chap chap, hebu tuambie umejifunza nini?
Brother, mimi nimejifunza vitu vingi mpaka dakika hii. Namshukuru Mungu kwa wiki zote tatu ambazo nimeweza kuishi mahali hapa tangu nimetoka Mbeya mpaka hapa. Ni binti ambaye ni binti ambaye nimekuwa nikijaribu kufanya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu.
Mimi namshukuru babu na Blaza Masudi, ila mimi sina mengi, mimi nimefika hapa mimi sielewi mimi chochote, ila hivyo hivyo nimejitahidi nimefanya.
Bahati Kisula, nenda kwenye kipaza sauti utuambie unataja jina la nani ambaye ungependa awe katika kundi la watu ambao wanatakiwa watoke wiki ijayo.
Justin.
Justin Bayo kutoka Morogoro. FDQ.
Yes.
Nipe mistari hata michache tu tafadhali.
Kwanza ningependa kutoa pole kwa Deborah na Abdullah ambao wametoka leo. Unajua asiyekubali kushindwa sio mshindani, kwa hiyo hii ni sehemu ya mashindano na inatokea mambo kama haya, au sio? Wasichukulie kama ni setback, wachukue kama challenge tu, na next time wanaweza kufanya mambo makubwa. Well, katika kufanya vitu hivi Maisha Plus anatengeneza mastaa hapa, anatengeneza nyota. Kwa hiyo na ngoma yangu moja tu nyota ya mchezo, nikimaanisha kwamba kila mtu ni star humu ndani, lakini sio kila mtu anaweza kaa nyota ya mchezo. Umeelewa vizuri? Kuna wachoraji wengi lakini sio kila mtu anaweza kaa kipanya.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri? Ambayo inasema kwamba unaweza juta kuitwa superstar, unaweza pigwa chupa ba. Kisa ulipepesuka ukajikuta umemgusa huyu jamaa. Au kuna mchumba yupo amekaa na mchizi. So lango la jiji sehemu nyingi tutokea musician kazua balaa. Wala sio chuki binafsi, hatujui wapi tunakwenda, tunatumika ili wachache mabwana zao waliowatenda. Kidume anaweza mcheat demu wakati ashamkabidhi moyo wake, na anaweza penda game ghafla akachukia player wake. Kwa hiyo usitumie fame kama fimbo kwa chapia wanawake. Unaweza chukiwa kila sehemu na pia ukimwi ukwachi. Ugomvi unaweza kukupa jina lakini haukupi heshima. Sana atakuona mkorofi na mashavu atakunyima. Watakuzima ili usisikike, utanuna kama mtoto wa kike. Utavimba, utapasuka, utatafuta raia wapige. Mwisho wake unaweza pata mada kiasi kisa umetajwa kwenye verse. Kumbuka huu ni muziki na dosi ndo wa mnada eti.
Kutuma pesa sasa kuna jina jingine uhakika.
Tuma fedha kutumia Pesa Fasta. Piga nyota 150 nyota 66 alama ya reli. Ingiza namba yako ya siri ya NMB Mobile kisha nenda kwenye huduma ya kutuma fedha. Bonyeza namba 2 kutuma kwenye simu ya mkononi, kisha ingiza namba ya simu ya unayetaka kumtumia fedha. Ingiza kiwango unachotaka kutuma, kisha hakikisha kwa kubonyeza 0, kisha tuma. Kupokea pesa, bonyeza kitufe cha kwanza kulia juu, kisha fuata maelekezo. Ingiza namba 5 za Pesa Fasta, cash code uliyotumiwa na aliyekutumia fedha. Ingiza namba 10 za siri uliotumiwa na NMB. Ingiza kiwango ulichotumiwa, kisha bonyeza endelea. Subiri fedha zitoke.
Bei poa, popote Pesa Fasta kwa ajili yako. Pesa Fasta.
Kujiunga na NMB Mobile, tembelea ATM iliyo karibu nawe.
Charles.
Namba.
Una siku ngapi tangu hapo kijijini?
Hivi na wiki ya tatu.
Wiki ya tatu. Unaonaje maisha ya kijijini?
Kwa binafsi yangu mimi mazuri, fresh. Naishi.
Unajua kawaida yetu ni lazima kila inapofika kipindi kama hichi lazima mtu atoke kila Jumapili.
Ndio.
Haya, wewe unataka nani atoke?
Nataka Bernick aende nyumbani.
Bernick.
Ndio.
Sababu zako?
Sababu amekuwa mtu wa kupandikiza chuki baina ya mtu na mtu.
Rashid.
Naam.
Baada ya saizi.
Safi tu, salama baba.
Salama. Unaonaje hali ya maisha ya kijiji?
Maisha ya kijiji? Maisha ya kijiji ni mazuri kwa kweli kwangu. Kwa sababu nina uhakika kuyamudu na ninaweza kivyovyote vile.
Haya, staili yetu ni kwamba kila Jumapili lazima watu watoke.
Yeah.
Na safari hii tuna mpango wa kuwatoa wengi zaidi ili mzidi kupungua kijijini.
Sasa.
Lakini wewe nataka unitajie mmoja tunayo nataka atoke kijijini.
Mimi namtaja Bernick.
Ili abaki mshindi lazima watu wapungue. Unaonaje ukipungua wewe mwenyewe?
Mimi kwa kweli babu siko tayari.
Nani apungue sasa? Tajie mtu mmoja.
Mimi bado babu nampendekeza Swaumu.
Swaumu. Tatizo, sababu?
Aina dharau tu, yani jikoni ukipika mara leo unapika hiki, yani
tuko kwenye mashindano.
Ndio.
Mshindi ni mmoja.
Ndio.
Na sisi tuko wangapi?
Tumebaki 21.
Tunataka 20 tuondoke. Si ndio?
Ndio.
Sasa wewe unampendekeza nani aondoke?
Bernick babu.
Neli?
Be baba.
Unajisikiaje?
Nafurahi.
Kwa kuwa umebaki kijijini? Kwa kuwa umebaki kijijini au?
Kwa nimebaki.
Karibu kijijini.
Asante baba.
Si unajua hili game? Si unajua washindi wangapi wanatakiwa?
Mmoja.
Ili wabakie mmoja tunafanyaje?
Tunatoa kila wiki unachagua.
Haya, wewe mpendekeze nani ndo mtoe?
Bernick.
Bernick. Sababu?
Anazinguana na dharau wengine wanawake baba.
Ili wewe mshindi unatakiwa upunguze watu, si ndio? Haya, nipunguze mtu mmoja.
Mimi mama Kevi tu.
Nipe sababu.
Hana ushirikiano na wenzake.
Mimi namtaja leo Swaumu.
Swaumu. Tatizo?
Alitusaliti.
Mvua zimeanza, nyumba zinavuja. Utaki kwenda nyumbani wewe?
Babu yetu si mbona iko sawa tu. Hatuvujiwi.
Haya, si unajua hili game?
Najua babu.
Na wewe umekuja kushindana.
Ndio.
Unahitaji kuibuka kuwa mshindi.
Ndio babu.
Mmebakia watu wangapi?
Tumebakia watu 21.
Haya, nitolee mmoja wewe.
Mimi nataka atoke Bernick.
Tati sababu?
Kwa sababu hapa kijijini naona haendi sawa na mazingira ya kijiji yanavyotakiwa.
Si unajua hili ni game?
Najua babu.
Usipotoka wewe?
Anatoka mwenzangu.
Na washindi wangapi?
Mmoja.
Tumebakia watu wangapi?
21.
Haya, nitolee mmoja.
Bernick.
Una siku ngapi leo kuwepo kijijini?
Na siku 21.
21.
Ndio.
Upo ndani ya kijiji hichi.
Ndio.
Unaonaje maisha?
Maisha naona ya kawaida tu.
Ila ni magumu.
Magumu kama ujitumi.
Sasa nitolee mmoja.
Mmoja. Mimi napenda nimtoe Swaumu.
Tatizo lake?
Ni mtu ambaye hasikilizi wenzie, yani yeye anajifanya juu, yani hapendi kueleweshwa endapo akikosea.
Belnick, si unajua nini kinachoendelea? Kwa nini umefika hapo?
Najua.
Hebu nitolee majibu.
Margaret.
Margaret. Tatizo?
Yani ana act maisha. Haishi maisha kwamba anaishi kama vile yani kwamba yupo katika eneo ambalo anatakiwa kuishi, yani kwamba labda mfumo tu umebadilika.
Babu Venus.
Ndio babu.
Habari za mida?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Hebu nimalizie hii shughuli mwanangu.
Sadi.
Sadi.
Ndio.
Sababu?
Anadharau na wathamini wenzake hata kidogo.
Mbona umetoka kaa unaenda mjini? Kama sio mtu wa kijijini, mbona uko smart?
Hii hapa ni kawaida tu.
Au umejiandaa kuondoka ni gari bado zipo?
Sijajiandaa kuondoka, ni hali ya kawaida tu.
Haya, hebu niambie wewe, mtoe mtu mmoja.
Mtu ambaye mimi ningependekeza Justin.
Justin.
Yeah.
Tatizo?
Anadharau sana.
Umekula?
Bado.
Ulikuwa unasubiri kwenda kula hoteli?
Hapana.
Usafiri upo, ukale City Style unasemaje?
Nitakula hapa hapa kijijini.
Saa 7 unakula nini?
Kuna ugali nilipika mchana, nitakula huo.
Haya, utolewe ambaye unamtaka wewe atoke.
Atoke Margaret.
Tatizo?
Tatizo. Mimi naona anaigiza maisha.
Begi lako liko wapi?
Begi langu? Liko huko.
Liko hapa karibuni?
Alipo karibu.
Alipo karibu? Kumetokea mabadiliko kidogo ambayo si mazuri, kwa sababu idadi ya watu wanatakiwa kubaki kijijini na mlivyokuwepo haijakwenda sawa. Imebakia watu 21. Leo ilitakiwa watoke watu watatu, bahati mbaya wametoka wawili. Bado napenda ungeendelea kuishi kijijini, lakini inabidi utoke urudi nyumbani. Sawa?
Sawa.
Wewe unafikiria nani atoke badala ya wewe?
Atoke Gabriel.
Gabriel, tatizo lake nini?
Mimi nataka pungue baki wadhaifu dhaifu ili tushinde wengine.
Haya, hebu niambie kilichokuleta hapa ni nini? Umefuata nini hapa?
Nafikiri kuna
Unafikiri au ndio kilichokuleta?
Kilichonileta hapa ni kuna ule mchakato mzima wa kutajana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kutoana tuseme.
Wewe unapenda kuwatoa wenzio?
Inabidi kwa sababu ni wajibu wa kijiji.
Watu watoke.
Yeah.
Haya, wewe unamtoa nani?
Mimi namtoa Justin.
Tatizo?
Anaigiza humu ndani.
Justin.
Yeah, babu.
Vipi?
Safi.
Habari za mida?
Salama kabisa.
Unajua umefuata nini hapa?
Yeah, najua nimefuata nini.
Ah, hebu nimalizie.
Gabriel.
Tatizo?
Anajibu watu vibaya and muda wote ni mbabe kwa wenzie.
Umefuata nini hapa?
Kutokana na sheria ya kijiji inatakiwa nimtaje mtu.
Wewe unaipenda hiyo sheria?
Amna, ni sheria ambayo wenyewe viongozi wa kijiji wameiweka. Sina budi kuifuata.
Kama ungepewa wewe nafasi ya kutoa, ungetumia sheria ipi?
Siwezi kwa sababu kila uongozi una taratibu zake.
Wewe ndio kiongozi. Sasa unataka upate mshindi, ungetumia njia ipi?
Ningewacha wananchi wenyewe wachague, nisingeweka hivi.
Wewe unataka kumtaja nani?
Mage.
Tatizo?
Hajitambui alafu anapenda kuigiza maisha ambayo si yake.
Una kumbukumbu kwamba wanatakiwa watu wangapi wabakie kijijini?
Tubaki tunatakiwa tubaki 18.
Sasa kama tunatoa wawili wawili na kijijini wabakia watu 21, tunatoaje hao watu wengine?
Yaani waliobaki kutoka ni watatu.
Watatu. Sasa sisi katika utaratibu tumefanya makosa.
Ndio.
Ilikuwa leo ndio watoke watatu.
Ndio.
Lakini sisi tumejichanganya, leo wametoka wawili. Lakini tayari katika ratiba inaonyesha kuna watu watatu.
Ndio.
Na katika watu watatu tiketi yako iko tayari. Tulikuwa tukawa tunafikiria kwamba inakuwaje nini. Nilijitahidi sana kufanya kwamba wewe uendelee kuwepo ili tupate zile idea zako za kutoka Burundi nini nini, Watanzania nao wazione. Lakini mimi nimekupenda zaidi.
Ndio.
Kijiji kinasema wewe lazima ukapumzike nyumbani. Kwa hiyo tumezuia usafiri hapo, inabidi uchukue vitu vyako uelekee nyumbani. Safari njema, nitakupa namba yangu ya simu, tutawasiliana baba. Sawa? Hebu niambie vipi?
Safi.
Vipi, mbona umestuka?
Kutokana na maelezo uliyoniambia lazima nishtuke.
Sasa unataka atoke nani?
Mimi nataka atoke yule Rasta.
Nani?
Rasta.
Rasta, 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 simjui.
Na mimi kidogo jina lake imetoka, lakini Rasta mwenye duka.
Aha, mwenye duka, tajiri wa duka. Tatizo?
Tatizo naona kwa sababu hili ni game. Na mimi ili nifanikiwe kuwa mshindi, naona kidogo ndio yuko njiani yani.
Ukiambiwa kwamba mtu atoke kijijini wewe ungemtaja nani?
Bernick.
Kwa nini?
Sababu kubwa labda niseme ni mtu ambaye hapendi kusahihishwa pale anapokosea, na pia anapenda kuwa juu ya watu. Unaweza kumwambia kitu, anapenda kutawala na kitu ambacho si sahihi.